Saidia kukuza ubora wa filamu Tanzania. Saidia kuinua wasanii wa filamu Tanzania. Hakikisha unanunua nakala halisi zenye nembo ya Steps Entertainment yenye kumelemeta. Steps Entertainment watatoa zawadi nono kwa yeyote atakayefanikisha kupatikana kwa mahali penye mitambo ama maharamia wa filamu hizi. Kwa wale wote wenye library na vibanda, hakikisheni hamkodishi wala kuonyesha filamu pasipokuwa na idhini ya wamiliki wa filamu husika. Kumbuka, muuzaji, mwonyeshaji na mkodishaji wa filamu feki pamoja na wateja wao wote wanavunja sheria. Hatua kali zitachukuliwa dhidi ya wote wanaohusika na uharamia wa filamu hizo.
Adhabu yake yaweza kuwa kifungo cha miaka 3 au faini isiyozidi shilingi milioni 5 au vyote kwa pamoja.
Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0716788805 au 0715060111.
Haki zote zimehifadhiwa.
Steps, we take one step ahead every day.
J Film for Life kutoka Tanzania sasa najitupa tena dimbani.
Sasa Tamia inabidi nikae naye nizungumze naye vizuri.
Kuanzia leo naomba usinishirikishe katika jambo lako lolote.
Huwezi kunifuata kule baa unanizalilisha mbele za watu. Eh? Unakuja kule baa usikae nyumbani.
Ndani humo basi, hapo utakutana na wasanii lukuki na wanaofanya vizuri katika tasnia ya filamu Bongo.
Ulikuwa hujui kama unanipenda.
Sawa, wifi yako anakupenda ndio maana nakwambia twende kwanza hospitali.
Yaani tulichokipanga naona sicho, naona mambo yanaenda ndivyo sivyo.
Na hakuna mwanaume mwingine anayekupenda, haki ya Mungu nakwambia hakuna mwanaume anayekupenda zaidi yangu. Nagundua kutoka sasa hivi nagundua.
Nimechoka kabisa na hii michezo yenu.
Kutoa hiyo mimba au utoke sasa hivi hapo uondoke ukatafute baba kulea hiyo mimba, zaidi hapo kinachofuata ni action.
Toka nje.
Kuhusu hiyo ndoa, ina maana nataka kufunga ndoa nyingine?
Hapana, hakuna ndoa.
Sema mamangu. Mimi najua harusi utafanyia hapa tusherehekee, leo unaenda mkoani?
Hapa hamna cha ndoa, nimeshachakachua kila kitu. Nimechakachua kila kitu, hamna cha ndoa hapa. Hii inapigwa juu kwa juu.
Unajua wazee walisema tangu siku nyingi sana. Kwa kuna msemo unasema kwamba nipe nikupe. Ni kitu cha maana hicho.
Unaifanya mlinzi. Ungekaa nje.
Hapa namzungumzia Hisani Muya, Jennifer Kiaka, Shamsa Ford, Hashim Kambi, Stanley Msungu, Rachel Haule. Lori, jipatia nakala yako halisi kwenye DVD, VCD pamoja na VHS.
Simaanishi kwamba unaposema nyumbani kwako basi ni nyumbani, ni kwamba Wewe ni
Joel, nisingeweza kutoa uhai wako kwa mkono wako.
Unamfahamu Monica au unamkumbuka vipi Monica?
Monica ni damu yangu.
Leo sibishana Na kwa usibishana nitakukata masikio mcheze kako.
Damu yako Monica.
Toka! Mbwa wewe.
Juzi nimefyeka mimi hapa. Jana nimefyeka, sifyeki leo.
My baby.
Ulitaka kuniua. Ulikusudia kuniua. Hizi ni juhudi za mwanamke sio umenifanya mpaka nimekuwa.
Unajaribu kufanya fujo gerezani.
Daktari, fanya chochote mimi nataka kupona. Nasikia tumbo linawaka.
Huyu Monica. Basi alikuwa house girl wangu. Lakini kwa bahati mbaya tukapata mtoto mmoja. Jina lake
Asma.
Wewe. Subiri. Mimi niko poa bwana. Wewe.
Uhuru wa Kikumba.
Inawezekana kabisa mko kambi moja, ila tu mmetofautiana viwango eh?
Asma. Shilole Muhammad. Halfan Ahmad. Elizabeth Chituba. Snura Moshi.
Hebu kelele.
Nasema sikuwa na pesa nasitibiwe.
Kuna nani asiyejua?
Una lolote.
Maovu yako yote unayoyafanya tambua mimi nayajua.
Ina maana umpe mtu shilingi 500 sisi tunakula nini?
Nasema kanyang'anye, kaibe, kafanye kila kitu, lete laki moja. Nakwambia mgonjwa wako atatibiwa.
Yule akipata pombe tu basi kasharidhika yule.
Wewe kaka vipi, mbona unaingia kama wewe?
Atakufa unamuona.
Bila maelezo ya kutosha sitakuamini.
Sikujua kama nitakuwa kitanzini au nitaishia jela kifungo cha maisha.
Mohamed Nurdini.
Sitaki kuamini kama nimekosea.
Asma. Pata nakala yako halisi kutoka Steps Entertainment.
Ama kwa hakika hakuna ugeni katika neno clinic kwenye maisha yetu ya kijamii. Pia tumeshasikia kuna kliniki mbalimbali, lakini hii ni tofauti kabisa na zile tulizozizoea. Hapa nizungumzia Clinic Love. Clinic Love.
Watu wamejaa kabisa na wanaamini kuna msiba kule.
Ni jinsi gani mapenzi yanavyoweza kuvuruga taaluma yake mtu na kuharibikiwa kimaisha. Hayo ndiyo yaliyomo ndani ya bonge moja la picha.
In short, you're not my type.
Clinic Love. Clinic Love. Kukumbuka ni Nice Entertainment. Hii ni kwa mara nyingine tena na wanakuletea filamu kali iliyosheheni wasanii wakali kutoka Tanzania. Clinic Love. Clinic Love. Ndani humo basi, hapo utakutana na wasanii lukuki na wenye vipaji vya kila aina. Hapa namzungumzia Rose Ndauka, Nice Muhammad aka Mr. Mtunis, Jacqueline Wolper pamoja na wasanii wengine kibao. Kukumbuka Clinic Love ni filamu kali kufunga mwaka 2011. Kaa tayari, inakuja.
Vipi? Eh?
Tulia wewe.
Achana naye wewe. Achana naye, achana naye. Angalia kujua mimi wenzako wote.
Nakumbuka enzi zile zamani, maisha yale kitambo zamani.
Nina pesa majani, nina sera kichwani, nina kesa kichwani. Kunifanya kama chambo, mipango oh. Nia yao wanataka ni dati, shida yao nikichoka wacheki. Nia yao wanataka ni dati. Wanasema wanarudi kivingine, tumekwisha, lazima watumenye. Tusubiri wakushika kumenye, toka nduki ondoka sileme. Wanasema wanarudi kivingine, tumekwisha, lazima watunyonye. Tusubiri wakushika kumenye, toka nduki ondoka sileme.
Toka kumwona yuko eneo hilo la hatari.
Sema naomba msaada. Ya askari. Okay. Ulinzi Gamboni, ulinzi Gamboni, ulinzi danaita.
Ndio nimekupata mkuu.
Sasa ni kwamba kuna mtu tunamtafuta na amekimbia, amepanda katika pantoni.
Limevaaje?
Yeye amevaa suti nyeusi na shati la kijani ndani. Hakikisha amekamatwa sasa hivi na ana rasta. Hakikisha anakamatwa, wataarifu upande wa pili na akamatwa sasa hivi. Tafadhali.
Sawa mkuu.
Unanisoma? Ni jambazi lazima akamatwe sasa hivi.
Sawa, ngoja nifuatilie.
Unasoma? Okay, akamatwe sasa hivi, akamatwe sasa hivi. Mimi nakuja na pantoni ya pili, nakuja. Akamatwe sasa hivi.
What?
Hatuwezi kufanikiwa kwa mpango huu tunaofanya.
I'm blaming myself. Last time I said that I won't be in your team. But now I'm absolutely, totally out of this team.
Unamwangalia nani? This is because of you.
I'm very sorry my friend. You are so smart, but always loser.
Vipi amepatikana?
Wewe afande, tunaleta taarifa.
Amepatikana imekuwaje?
Hapana. Amepotea katika mazingira ya ajabu sana. Afande ameokota mgambo wa mle ndani ya pantoni. Ameokota mavazi ambaye alikuwa
Sasa kwa hiyo unataka kuniambia ametoka uchi?
Ndio tumezipata zile suti, lakini tumeliona jitu kwa linarasa, lakini ilikuwa linaishia lakini hatuna uhakika tumepata suti.
Nyinyi mmefanya kazi kiuzembe. Mmefanya kazi kiuzembe. Ilitakiwa lazima apatikane.
Sivyo afande, sisi wenyewe tulikuwa makini sana.
Wewe mjanja sana. Umeona eh? Maneno yanakuwa mengi. Usiongee sana, subiri subiri.
Even you have your part of mistakes. Please, can you have the second chance?
Sasa sikiliza. Nakupa nafasi ya mwisho.
Sawa.
Tutakutana mazingira ninayohitaji mimi na condition ninazozihitaji mimi.
Tutajaribu.
Kwa kweli hili ni jambo ambalo limekuwa likinichanganya sana sana kabisa. Kiukweli mimi sikulala nikiwaza ni vipi tumeweza kuwakosa wale watoto pale mjini, na mimi niliwezaje, sikuwa na backup, lakini niliwezaje kuhangaika na yule mhalifu kutoka katikati ya jiji mpaka upande wa pili wa Dar es Salaam, Kigamboni, na ilibaki kidogo tu niweze kumkamata. Vipi leo askari wanne wakiwa na kila kitu pale wameshindwa kuwapata wale watoto na walikuwa katika eneo lile? Kitu gani kimetokea hapa? Hiyo mimi nashindwa kuelewa.
Ni kweli mnachokisema. Ninakiri kwamba kuna uzembe unaendelea kati yetu hapa, kwa sababu hili sio tukio la kwanza kushughulikia. Ni matukio mengi ambayo tumeshughulikia nyuma na tumeweza kuyadhibiti. Inakuwaje tushinde na tukio dogo tena la watoto wadogo? Kuna watu wanajitahidi kati yetu. Mfano, mkuu wa kitengo cha IT anahakikisha kwamba anatupa information za location ambayo watoto wanakuwa, lakini kila vijana wakifika pale wanakuta watoto wapo. Huu ni uzembe na hakuna ushirikiano. Cha msingi ni kwamba kuanzia sasa lazima tuhakikishe kwamba kuna ushirikiano kati yetu.
Labda nikuulize swali, hivi hatuwezi kupata kitu kingine cha ziada zaidi ya kujua tu kwa wakati ule watoto wanapotuma taarifa kwamba hawa wako wapi kwa sasa? Hatuwezi kujua zaidi ya hapo?
Oh, mkuu, kuzingatia teknolojia ambayo unaitumia sisi, nachoweza kukifanya katika kitengo changu mimi ni kuallocate tu kwamba watuhumiwa wako sehemu gani kwa wakati husika na nyie kwenda sehemu husika kwa wakati ambao unahitajika. Mbali na hicho siwezi kufanya kitu kingine.
Basi ni kazi kubwa. Labda nirudi kwa mtu wa patrol.
Yes.
Nadhani umemsikia vizuri mheshimiwa pale. Hatuwezi sisi kufanikiwa bila wewe. Kumbuka kwamba hawa watoto taarifa zao kwa mara ya kwanza zimekuja hapa polisi kwa sababu ya intaneti, simu wanapiga. Unatakiwa kufika eneo la tukio haraka iwezekanavyo mara tu baada ya kupata taarifa. Sio vinginevyo. Vinginevyo tutaendelea kupiga tu hadithi hapa. Sijui umenielewa vizuri.
Yes.
Kitu kingine, ulipata promotion kubwa sana na sisi tukapata kujua ujio wako kuja Dar es Salaam kutoka mkoa wa Mbeya. Tulikuwa tunajua nani tunakuja kufanya naye kazi. Hivi uliwezaje kuudhibiti ule mkoa na boda zote zile kiasi kwamba wahalifu sasa wakawa hawana nafasi?
Afande, Dar es Salaam tofauti sana na mikoani, na especially sehemu iliyotokea ile eneo la tukio ni katikati ya mji. Ukisema labda kwa mfano labda uzuie barabara, una create foleni, kunakuwa kuna foleni sana. Hata kama umeshapata taarifa ufikie katika ule muda, inakuwa ni ngumu.
Mimi nafikiri tusitoe sababu ambazo sio za msingi. Cha msingi ni kwamba uhalifu ndani ya mkoa wa Dar es Salaam unakomeshwa kwa gharama yoyote. Whether tuna create foleni au tunafanya nini, cha msingi ni kwamba uhalifu unakomeshwa. Na kumbukeni, sisi hapa ni profession. Serikali inatuamini, ndio maana imetupa kazi ya kuhakikisha kwamba wananchi wanakuwa na amani.
Tatizo kubwa ukiangalia mkuu ni vifaa.
Ulitaka vifaa gani? Ulitaka upate AK47? Tuamani tuvunje yale majumba tupate wakiwa wamekufa au hai? Au ulitaka upate helikopta ya jeshi ili kuwapata wale watoto? Sasa hii ni amri. Unatakiwa kufika eneo la tukio mara baada ya taarifa na kuwapata wale watoto. Yaani no matter nini kimetokea, zuia magari, fanya chochote, pandeni juu ya magorofa, wewe na vijana wako, tafuteni mapikipiki, vyovyote inavyokuwa watoto wakapatikane.
Kwa sababu kuna kitu kimoja nadhani nyinyi mmekisahau. Nataka nichukue nafasi hii mimi kuwakumbusha. Mara baada ya kuingia katika lile jumba na kukuta kuna mtu ameuawa, sote tulijua ni wale watoto wamefanya lile tukio, na hadi sasa tumekuwa tukiamini hivyo. Lakini je, nini kilitokea mara baada ya vipimo vyetu? Tumefanya fingerprint, tuliona nini? Tuligundua kwamba kuna mtu mzima ambaye mikono yake ilionekana pale.
Yes.
Tunataka wale watoto ili tupate kugundua huyu mtu ni nani. Sasa tunapotoa sababu inakuwa mwisho wa siku haina maana.
Hello.
Hello?
Mkuu polisi hapa, tafadhali nikusaidie nini? Yep. Tukaongea na inspector. Okay, naomba dakika moja.
Ni jukumu letu kuhakikisha kwamba hii kesi tunashinda. Tunawapata wale watoto, wanatuindicate nani huyo mtu mzima alikuwepo katika ile tukio, wakashirikiana naye au vyote vile. Vinginevyo itakuwa ni bure.
Afande, kuna simu yako.
Nitakuja baadaye. Kata hiyo simu, nitakuja kuongea naye baadaye. Mwambie ataje jina lake na anapatikana wapi.
Katika mazungumzo wamejitambulisha kwamba ni wale watoto.
Ni wale watoto?
Ndio.
Hello?
Hello, Inspector.
Hello?
Mimi ni mtoto yule niliyoangalia modo.
Lakini nyinyi mbona mnapenda kutusumbua sana?
Sio. Inspector,
Unajua jeshi la polisi lina kazi nyingi za kufanya kwa ajili ya kuhudumia jamii yetu.
Afande Joseph, naomba msaada wako mara moja.
Kama mmeona kitu ambacho sio cha kawaida, mlitakiwa nyinyi mshirikiane na sisi ili mpate kutusaidia. Kwa mfano kwamba ingekuwa location
Hello, Inspector. Hello.
hii simu. Kwa mfano huyo mtu ambaye mmemuona angekuwa amefanya jambo lolote baya la kuzuru au angewazuru nyinyi, ingekuwaje? Kwa hiyo kama mnaendelea kutusumbua hivi na kwamba hampatikani, mnatudanganya danganya, inakuwa sio kitu kizuri.
Hapana, Inspector.
Watoto wadogo hawatakiwi kudanganya.
Afande Kumigamba.
Sasa kwa mfano katika ile purukushani ya kumkamata yule mhalifu na anavyokimbia mjini na watu waliokopo mjini, angepatikana madhara mengi, ingekuwaje? Unafikiri nani mtoto wangelaumiwa? Nyinyi ndio mngelaumiwa kwamba nyinyi ndio wahalifu. Sasa mngefikishwa mahakamani kwa sababu ya uzembe kama huo.
Sio hivyo.
Lakini kukimbia kimbia huku, matokeo yake nyinyi ndio mtaonekana kwamba ndio wahalifu wakubwa.
Nyinyi utakushika na utakamata.
Hapana, ni nani amesema kwamba tunataka tuwakamate? Sisi tunataka nyinyi tuwapate ili mpate kushirikiana na sisi kutuelekeza nani aliyehusika.
Sorry, Inspector. But then tumepata appointment nyingine na muuaji na yule muuaji atachagua sehemu tutapokutana.
Okay. Aha. Ongea na huyo mtoto mpaka mwisho, mpaka nitakapokuwa nimefika eneo la location, sawa? Ongea na mtoto haraka. Hakikisha akati simu.
Hello.
Halo?
Hello.
Sasa ni kwamba hawa watoto wamepiga simu, wako mjini eneo la Crown Build Change, mtaa wa Zanaki.
Unanielewa sijui? Katikati ya eneo la jiji.
Okay, afande.
Naomba backup yako haraka sana. Haraka sana.
Ase, afande, piga call. Ita tembo 15 ende sehemu ya tukio. Omba msaada kwa askari barabarani. Sawa afande? Sawa afande. Okay.
Unaitwa nani?
My name is not important. You just do preparation about tomorrow.
Matayarisho ya kesho? Kwani kuna nini kesho? Unapenda michezo wewe?
Hayo maswali yote inatoka wapi?
Unapenda chakula gani wewe?
Unaniuliza maswali sio yangu.
Mimi najua unapenda mieleka. Uliangalia wiki iliyopita Triple H. Triple H alipigwa vibaya sana na Randy Orton.
Sawa, lakini sasa hivi ni muhimu kufanya arrangement ya appointment.
Mpira wa miguu kama Arsenal pale kuna mchezaji mmoja anaitwa Abu Dhabi. Huyu Abu Dhabi ni mchezaji mzuri sana. Akikaa pale midfield utampenda mwenyewe. Ufaransa, anachezea timu ya taifa ya Ufaransa. Kuna wakina Cristiano Ronaldo, wakina Wayne Rooney wako pale. Ferguson kawafundisha vizuri sana. Ferguson ni kocha mzuri sana.
Ah, mkubwa na mawazo kibao kumbe.
Si unajua mkubwa anajiona kila kitu anakiweza, vitu vingine hivi sio kiivo.
Sasa kwa nini anapalamia palamia vitu vya ishi kama hizi? Vitu vingine ni roho mbaya.
Wewe roho mbaya.
Kumbe vitu vingine ni roho mbaya tuwe kaksi yani.
Ndo maana yake.
Sio sababu unajiona wewe bodi kubwa ndio utaweza kila kitu. Haina.
Uwezo.
Eh? Vipi? Simeniita?
Hakuna mtu aliyekuita Mobi. Vipi? Huyu jamaa angefanya hichi kama tulivyofanya sisi mwaka jana, sijui ingekuwa
Sasa hivi uko kwao Tabora.
vitu vyenyewe vya Kihindi vile unakamata unafinya unamaliza. Sasa unakuwa unabwera
Wewe ukishaamua kuuza utumbo, bali hizi wa kufuata.
Eh.
Hello? Mimi niko hapa kwenye eneo la tukio. Baada dakika ngapi?
Na the speed is sir.
Boda boda go. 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 Boda boda go.
Steps, kila siku hatua moja mbele.
Steps, we take one step ahead every day.